Naam, ni siku nyingine mtazamaji wa soka la kulevya, ikiwa leo ni Yaumul Juma, siku ya Ijumaa. Tunakutana tena kunako soka la kulevya. Salma Rashid Mohamed nikiwa hapa sambamba kabisa na Isiki El Capitano.
Mzee nipe chafu nikupe safi.
Mimi sitaki hiyo safari chafu leo.
Unataka safi wala chafu? Basi.
Labda umpe Abu.
Basi sawa, mimi
Kesi ya Mbagala imechafukwa.
Abu labda anataka.
nitampa safi safi mtazamaji wetu wa soka la kulevya siku ya Ijumaa.
Abu unataka safi safi ya Isiki?
Abaki nayo mwenyewe.
Sawa, tuko na wengi ambayo tutaangazia leo, lakini tutaangazia bado tuko tunazunguka katika vile viunga vya mitaa ya Twiga na Jangwani kwa ndugu zetu Yanga, lakini pia tuko na taarifa kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini tuna taarifa kunako maswala ya kule Afrika na maswala mazima ya mipira kimataifa. Tuanze na swala hili la Yanga. Tunajua wiki hii kulikuwa kuna mambo mengi yanayoisibu klabu ya Young Africans, kuanzia kuvunja benchi la ufundi na vitu tofauti tofauti, kumtambulisha kocha Juma Mwambusi, lakini kumekuja na taarifa nyingine kwamba kocha wa viungo Edem amerudi katika nafasi yake ile ile kama kocha wa viungo, lakini pia Juma Mwambusi leo ameingia mzigoni. Tunalizungumziaje? Out alafu amerudi tena ndani. Kitu gani special kwake?
Mimi nafikiri kwanza pia kuna masuala mengi ambayo uongozi wa klabu ya Yanga chini ya mwenyekiti Mshindo Msola wameyatazama kwamba ujue wakati wa kuvunja mikataba kuna gharama, lakini pia kuna wakati mwingine kuna uhitaji wa mtu fulani kwa nafasi fulani.
Mshindo Msola, yes. Ndio.
Kwa hiyo kama uongozi wa Yanga kwenye mkataba, kwenye vikao vyao vilivyokaa, kama maamuzi yao yalikuwa ni ya papara ya mara ya kwanza ya kuvunja ile benchi zima wakati hawajui kumbe kuna watu fulani ndio wanawahitaji kwa sababu ya maendeleo ya klabu yao.
Ya kukurupuka.
Tunaona leo anamrudisha Mgana huyu mwenye miaka 27 ambaye ni mwalimu wa fitness ama utimamu wa mwili katika klabu ya Yanga. Hii inatoa taswira mbili kwamba maamuzi ya kwanza inawezekana ilikuwa ni ya muhimu zaidi ya kufukuza benchi zima la ufundi, lakini leo anamrudisha na mtu yule yule ambaye aliwahi kumfukuza. Hivi kama ingekuwa tayari Mgana huyu ameondoka nchi au tayari ameshafungua labda madai FIFA na maeneo mengine kudai masuala yake ya kiuchumi, lakini kwangu mimi kama Yanga wamegundua hili, maana yake wamechutama ili jambo lipite, lakini naamini wanamhitaji mtu wa fitness kwa sababu timu itakaa mwezi mzima bila kocha mkuu ambaye tunaye Mwambusi ambaye alikuwa anashika nafasi kwa muda.
Yeah. Ndio.
Naamini kocha msaidizi atakuwa yupo, labda kocha timu B aje timu kubwa, lakini pia timu B anatoa wako kwenye ligi, ina maana wao pia wako busy na ratiba yao.
Timu kubwa.
Nafikiri Yanga wamejaribu kufanya kitu kutokana na mahitaji yao, lakini naamini kabisa ni maamuzi ya kiungwana, lakini maamuzi ya kwanza yananipa mashaka zaidi ya kuvunja benchi la ufundi.
Sawa, Abu Edem amerudi, Edem ambaye alikuwepo kwenye benchi la ufundi la Cedric Kaze. Tutegemee Kaze tena kurudi? Usikule nitarudi kwako.
Sitegemei kuona Kaze akirudi kwa sababu yani sioni ni sababu gani ambayo Yanga wataitumia kumrudisha Kaze, lakini kitu ambacho mimi naweza kuanza kukizungumza kwenye hili swala ni kwanza kuwauliza uweledi wa viongozi wa Yanga. Ina maana hamkupiga tathmini, hamkukaa, mkujua mna uhitaji gani. It means ni maamuzi ya kukurupuka. Japo Mshindo Msola anakuambia ni maamuzi ya muda mrefu ambao walikuwa wamekaa kunanili. Ni maamuzi ya kukurupuka kwa nini? Mnatakiwa mpige tathmini ya uhitaji wa timu bana, timu inahitaji hiki na hiki na hiki na hiki.
Sawa.
Hawa watu tulionao hawatusaidii. Kwa hiyo tunawapa nafasi ya kuondoka wakatafute maisha mapya. Alafu huku mkiwa mnatafuta watu wengine. Ama tunahitaji hiki na hiki na hiki katika hawa watu tunaona watu wawili tu ndio wanatufaa au wengine waende.
Waende.
Sasa mimi ninachotaka kujiuliza ni maswali magumu ambayo najiuliza mwenyewe binafsi ambayo siyapatii majibu.
Haya, jiulize kwa sauti.
Yanga hawakufanya tathmini ya benchi lao la ufundi, waliamua kufanya maamuzi kutokana na papara labda ya matokeo yaliyokuwepo, ya na pressure ya mashabiki na wao
Pressure miemko.
Mihemko, yes.
wenyewe. Hilo mosi. Pili ni kwamba anavyorudi, anarudi kwa mkataba wa awali ama anarudi kwa mkataba mpya, kwa sababu alishasimamishwa kazi na kufutwa kazi, walivunja.
Na walivunja maana yake mkataba
Ina maana huu mkataba tayari automatically
Kuvunjwa.
umekufa
Umevunjwa.
umekufa.
baada ya matokeo yale siku ile.
Unaona, ina maana huyu mtu ni kama alikuwa na stahiki zake anazodai, ana
Sawa.
Si tu hapo.
marupurupu yake anayodai, ina maana alikuwa anatakiwa akabidhiwe aanze safari.
Sawa.
Ni mkataba ule ule wa zamani ama kuna mkataba mpya ambao wameingia na Yanga?
Na kitu gani special amekiona kwake kurudi tena kwake kuamua kuanza kumtumia. Kama alivyosema Isike, Dar es Salaam Young Africans wana uhitaji kuwa na kocha wa fitness, kwa sababu ni mwalimu ambaye wachezaji wengi wetu wa Afrika tunawajua, haswa wa Tanzania, kwamba anapokuwa hana mtu wa kumshughulisha naye anakuwa hashughuliki.
Wa viungo.
Kwa hiyo Yanga kama wana mwalimu wa viungo kumrudisha yeye, wameona kama ni mtu sahihi kumrudisha, hilo kwao ni wao, lakini mimi na maswali hayo ambayo yanakosa majibu.
Sawa, kwako Isike, nilimuuliza huyo ukaguna tena kwa sauti.
Kwamba Cedric Kaze arudi au asirudi.
Yes, kwako ile.
Mimi sitaki kuamini kwamba kisaikolojia tena umrudishe Cedric Kaze saizi tena. Kwanza itakuwa ni kiroja, sio kioja, itakuwa ni kiroja cha mwaka kama sio cha karne kwenye klabu ya Young Africans. Kuachana na kocha ndani ya wiki mbili unamrudisha tena. Hii ina maana yake tutaanza kupima uweledi wenu kwenye kufanya maamuzi kama viongozi, busara inawatosha. Lakini kuhusu Edem ambaye amerudishwa, sio mara ya kwanza.
Sawa.
Nakumbuka wa South Africa huyo viungo naye alikuwepo naye South Africa nani ndani ya benchi la ufundi kuna
Kuna msauzi mmoja ambaye alikuja na Lukema.
Luke Eymael kipindi anaingia alikuja, alafu kuna muda waliondoka, unajua, afu wakarudishwa tena.
Aliingia naye.
Kwa hiyo ndio huyo akarudi peke yake. Kwa hiyo alikuwa kwa wile akarudi peke yake. Kwa hiyo tunaona hivi vilabu vyetu vikubwa vya Simba na Yanga vimekuwa havina utamaduni mzuri.
Kwenye sakata lile Isike, kwenye sakata lile huwezi kulaumu kwa sababu yule kipindi anakuja kwenye timu alikuwa ni mahitaji ya Luke Eymael.
Ya kocha.
Luke Eymael alihitaji mwalimu wa viungo.
Viungo.
Kwa kupata mtu wa kufanya kazi ambayo kwa ajili ya wachezaji wake.
Kupata mtu wa kufanya naye kazi ambaye anaweza akamsaidia na akampoint direct yeye mwenyewe.
Sawa.
Unaona?
Kwa sababu walikuwa kwenye timu ya taifa ya South Africa, akasema na wahitaji wale, na akasema na Luke Eymael, unajua muda mwingi anaishi South Africa sana.
Kwa sababu
Kwa hiyo anafahamu.
Kwa hiyo baada ya uongozi kuja kupiga tathmini kwamba huyu mwalimu ameondoka na alihitaji wachezaji vitu hivi, kwa hiyo tunaweza tukaondosha.
Anawajua.
Lakini baada ya kuja kupiga tathmini bana, huyu mtu tulimuondoa kwa sababu walikuwa nyuma ya huyu, lakini tumeona umuhimu wake wa kumrudisha, unamrudisha.
Ndio.
Hiyo unaweza kuwapa watu sababu wakakuelewa. Ni Zaralem wa Simba, kocha wa fitness wa Simba, ni mwalimu ambaye alikuja na mwalimu mwingine, lakini mpaka dakika hii tunavyozungumza yuko Simba na walimu mbalimbali wakija wanamtumia.
Maanake wanakubali kazi yake.
Kwa hiyo ila mimi ninachotaka kujua, hawa walifukuzwa wote. Yaani benchi la ufundi lote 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 pa
Lilivunjwa.
Shida ni nyepesi tu.
wakaondoshwa.
Naamini viongozi wetu hawakai chini kufanya tathmini za kiufundi, wanafanya tathmini sana za kisiasa za hizi club zetu. Wangekuwa wanaruhusu wataalamu wao wanafanya tathmini. Unajua mtaalamu ana hivi, unaweza ukaajiri mtaalamu kutoka eneo lingine lote katika dunia hii, ukamuita, hebu naomba nifanye tathmini ili benchi langu la ufundi. Unampa project, yani anakupa hata siku, anakuambia nipe siku 3 au 7.
Yes.
Anakuletea takwimu za kila eneo za walimu wako, ili ukienda kwenye maamuzi ya kiongozi unakuwa unafanya maamuzi huku una details ambazo zinakulinda.
Una details.
Unasema kabisa Cedric Kaze umekaa mechi 14 za ligi, si ndio? Draw mechi labda umeshinda mechi 10, umedraw mechi 7, umepoteza mchezo mmoja. Katika draw hii uwezo wako wa wachezaji kukimbia uwanjani ulikuwa kiwango hichi, kila kitu unapata kiufundi. Ndivyo wanafanya dunia ya leo. Lakini leo utasikia Simba au Yanga au timu yoyote tu inafurusha tu benchi la ufundi kwa sababu mwezi wa 5 kuna uchaguzi mkuu, kuna mkutano mkuu, kwa hiyo anahofia mashabiki watakwenda kuwa wakali kwenye mkutano mkuu, hivyo tupoze mambo ndo kama hayo.
Si kwa sababu wanatakiwa waondoke.
Ni
Sawa, hayo ni mengi kutokea huko mitaa ya Twiga na Jangwani, tukiwa tunazungumza bwana, watu wameondoka ghafla wamerudi na nini?
Hivi hao ni ndugu zako eh? Ni ndugu zako eh?
Ndugu zangu wa Tanzania, sisi wote ni ndugu.
Twenzetu.
Hicho ndo nilichokuwa nataka kujua, kwa sababu kwenye utambulisho wako mwanzoni kabisa ulisema
Sasa
Na kwa nini usiulize kwenye utambulisho?
tukiwa ndugu zetu pale. Tulikuwa bado nilikuwa naendelea kutathmini kutafuta huo ndugu wenu.
Au ulikuwa unajiloni?
Sasa ngoja nikwambie kitu sasa hapo.
Niambie.
Sindano nini itakuwa si itakuwa kitu gani nikisema saizi hapa. Wanasema pia wakurudishwa hawajamalizwa.
Wakurudishwa?
Hawajamalizwa.
Na mimi binafsi,
Wakurudishwa?
Niza alofanya serikali anaweza akarudi muda wote.
yani sio anasema mimi mwenyewe binafsi ninavyoangalia Dar es Salaam Young Africans, wanaweza wakarudi wote akabaki kazi.
Unavyoona. Sawa. Hayo ni maneno ya Abu Ramadhani, lakini pia Isike naye anachombeza hapo, anakuambia wakurudishwa hawajaisha.
Akia Mungu hawajamalizwa.
Tukiwa tumetoka huko kunako ligi kuu soka Tanzania bara, jana kwanza kulikuwa kuna michezo tofauti tofauti, viwanja tofauti tofauti, nyasi ziliwaka moto. KMC watoza ushuru hawa Kinondoni wakiwa wanapapatuana na watoto wa Masau Bwire, wazee wa kupapasa, lakini jana walipapaswa. Lakini pia Azam FC mabosi wa Dar es Salaam walikuwa na kibarua dhidi ya FFC, lakini mechi hiyo kuisha Azam FC wakiwa wametoka kifua mbele kwa ushindi wa goli 3-0. Leo ligi kuu soka Tanzania bara kuendelea, Mbeya City dhidi ya Mwadui, lakini pia Dodoma Jiji nao wakiwa kibaruani dhidi ya Kagera Sugar. Nikwambie kulikuwa kuna mechi ya Biashara United watoto wa Francis Baraza dhidi ya Coastal Union wa Gosi Wakaya. Uliniambia umepewa barabara eh? Mtaa wangapi unakumbuka au usahau?
Mimi barabara 13 goli nimepewa pale kuna kijiwe cha kahawa, nimepewa ule mtaa ule.
Sawa,
Huyu kuna kitu amepewa, anaficha tu, anatafutia barabara.
Tanga huko lakini.
Usema amekupa mke basi.
lakini mchezo huo wa Biashara na Coastal ukiwa umesimamishwa au umegairishwa, tutamsikia kocha Francis Baraza ama tumsikia akiwa amepokea taarifa hizo za kusimama kwa mchezo wao wa leo.
Na sisi by jana tunafanya mazoezi mepesi. Jana asubuhi tunapata ripoti kuwa mechi yetu imeondolewa. Maanake timu zote ziko, timu zote zipo na marefari pia niliwaona jana. Lakini kitu cha ajabu tulipata ripoti ile chini ya masaa, nje ya masaa 72. So actually regulation na maanake tekana ripoti always zipeane ndani ya masaa 72.
Naam, maneno hayo ya Francis Baraza. Kikubwa anachokizungumza ni kwamba taarifa zikiwa zimechelewa. Lakini kabla sijaungana na wachambuzi, tuungane na CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo, naye akiwa analiweka sawa swala hili.
Ni kweli ulichokizungumza ni kweli. Kuna baadhi ya mechi kutokana na mazingira imebidi ziahirishwe, na ukitazama msingi wake mkubwa ni mazingira ya kuhudumia timu yetu ya taifa. Kama unapojua timu yetu ya taifa ipo kambini, kwa hiyo kulikuwa na baadhi ya michezo ilikuwa inalazimika kuahirishwa kutokana na mapendekezo ya benchi la ufundi la mwalimu wa timu ya taifa.
Naam, CEO huyo wa bodi ya ligi Almas Kasongo naye akiwa anapita alipopita Francis Baraza kuhusiana kusimama kwa mchezo wao ama kugairishwa. Kwanza tuanze na mechi za leo, tunazitazamaje kabla hatujafika kwa kusimama kwa jambo lenyewe la Biashara na Coastal?
Naamini kabisa tunapata safari hii tunapata kitu kizuri kimoja wapo. Timu ya taifa ipo kambini, lakini timu ambazo vilabu ambavyo havina wachezaji wengi kwenye timu ya taifa au ambavyo havina kabisa wanajaribu kukimbizana na ratiba, lakini ikiwa tunafurahia hicho, tunatengeneza baadhi ya timu kuwa na viporo vingi pia ambavyo baadaye najua kwa timu hizi tatu ambazo zinakimbiza ubingwa tutaanza kukutana na mambo mengi ambayo yatakuwa yanaendelea na manunguniko mengi sana kwamba kuna baadhi hivi na vile.
Ndio. Viporo.
Kwa mchezo wa leo naamini tutashuhudia michezo mizuri kama ambavyo imefikia, bali ni duru la pili. Kwa hiyo lazima kila mtu anataka maiti, nitaka kumshika muoshaji ndo muda huu. Watu wanataka kujinusuru. Tunajua kikanuni kuna timu nne zinashuka moja kwa moja, lakini timu mbili zinakwenda kwenye playoff.
Playoff.
Maana yake ni timu 6 kwenye 18, zinabaki timu takribani 12 tu.
Ndio. Ndio.
Unaelewa? Kwa hiyo michezo leo ni mizuri na naamini kabisa kwa ujumla wake bila kumtaja mchezo wote, yote itakwenda kuwa mizuri na mimi Watanzania wataenjoy kushuhudia vipi.
Na ukiachana mchezo wa Kagera ambao watakuwa wanacheza nao saa 10, lakini kuna mchezo wa biashara Dodoma Jiji na Kagera.
Mechi leo saa 10. Dodoma Jiji na Kagera.
Haya ambao
Ukiachana na huo mchezo, kuna mchezo wa Mbeya City dhidi ya Mwadui.
Kuna Mbeya City na Mwadui.
Ni mchezo ambao mimi binafsi nautamani kuuangalia kwa jicho la tatu, kwa maana Mbeya City hayuko kwenye hali nzuri sana, lakini japo anaimarika. Mwadui kwenye mechi hizi mbili tatu ameonekana kuna sometimes anakuwa yuko up, kuna sometimes anakuwa yuko down.
Down.
Ameweza kutoa sare mpaka na Azam. Unaenda kuangalia determination ya design gani mpaka amefanikiwa kupata matokeo hayo, lakini ni mchezo ambao utawavutia watu wengi kutazama kutokana na nafasi walizopo hawa timu zote mbili.
18, 17.
2.
18 kwa 17, ina maana yoyote atakayeshinda hapa nadhani atakuwa anazidi kukimbia kimbia kule chini.
Sure.
Chini.
Kwa hiyo natarajia kuona mchezo mzuri na mchezo ambao utakuwa wa kiungwana na wa kuburudisha.
Sana na ushindani utakuwa ni wale wa juu, lakini Kagera Sugar tukumbuke haina kocha mkuu mpaka sasa. Maxime amefurushwa, yeye na Kazi walikuwa wanapishana milango tu, muda wa kutoka walikuwa wanapishana tu.
Maxima.
Kwa hiyo naamini Kagera
Na unaweza ukasikia wamepishana hapo.
bwana.
Vice versa.
Kwa hiyo tukaambia hawajamaliza kufanya usajili. Na kuna muuni mmoja kwa ananiambia bwana, muuni mmoja kwa ananiambia bwana Mkulungwa kwa ananiambia washikaji bado wanaanza pre-season tena.
Muuni huyo.
Huu mwezi mmoja wanaingia pre-season tena.
Washikaji.
Washikaji kina nani tena?
Si washikaji.
Upande wa pili
Washikaji kina nani washikaji?
Tubaki kwenye soka la kulevya kwanza.
Sawa, tukiachana na mambo hayo, pia kuna taarifa njema kunako Simba Queens, mchezaji Mwanahamisi Omari, wengi wanamfahamu kwa jina la Gaucho, yeye amepata shavu, tunaweza tukasema amepata dili, amepata shavu la kwenda kule nchini Morocco kucheza soka la kulipwa, na panapo majaliwa Mwenyezi Mungu kesho ataanza safari kuelekea huko Morocco.
Fundi wa mpira.
Kila la heri kwake. Ama tuna nini tunaweza tukazungumza kumtakia heri?
Kabisa, kabisa. Mimi ndio hiyo kubwa kubwa zaidi binafsi namtakia heri. Na mimi binafsi naamini amechelewa. Yaani Mwanahamisi kwenye hii generation, kwenye kizazi hichi. Nilikuwa naamini alitakiwa hichi kizazi ambacho mpira wa wanawake hapa, na unajua yeye ni dada mkubwa unajua.
Kizazi cha TikTok au?
So umri tu, yani kusema ni amekaa kwenye mpira wa wanawake kwa muda mrefu unajua.
Sawa.
Kwa hiyo mimi naamini itakiwa awe saizi ligi za nje muda mrefu, labda kama South Africa huko Afrika Kaskazini, hata Ulaya pia angeweza kwenda. Binafsi namtakia mafanikio mema.
Abu, ulikuwa unatikisa kichwa hivyo.
Talent ya Mwanahamisi no doubt. Hakuna mtu ambaye anaweza akasimama akapinga kwamba Mwanahamisi hana kipaji. One of the best striker kwenye ligi ya Tanzania ya wanawake kwenye misimu mitatu mpaka minne mfululizo.
Wanawake.
Sure.
Ameanza akiwa Mlandizi, amefanya vizuri na Mlandizi kwenye misimu miwili mfululizo, anakuwa mfungaji bora wa Mlandizi. Anakuja anahamia Simba misimu miwili mfululizo, anafanya vizuri kabisa. Simba anatoa ubingwa na kwenye zile tuzo za Simba Mo Arena, Simba Mo Awards alifanikiwa kutoa tuzo.
No awards.
Umefika wakati sahihi wa Simba wamemruhusu akacheza huko. Zilikuwa ni rumors za muda mrefu, ni kama takriban wiki 3 mpaka mwezi, hatimaye yamekuwa.
Lakini hayawi yamekuwa.
Umri wake ni nadhani ni changamoto kubwa, lakini mimi siwezi kumlaumu kwa sababu tunasema watu hawaoni bila kuoneshwa.
Watu hawaoni.
Bila kuoneshwa, kwa sababu kwa wanaume wamekuwepo akina Samatta au wanaona tu wamekuwa kioo kwa sasa.
Ndio.
Umepita muda mrefu sana tokea kizazi cha kina Sunday Manara sijui kwenda kucheza kwenye ligi kubwa, mpaka amekuja Samatta.
Ndio.
Sasa hivi watoto wengi wanatamani kwenda nje, unasikia watoto wengi wanapambana kwenda nje, wakina Morris ambao walikuwa timu za vijana kwenda nje ni kwa sababu wanamuona Samatta amefanikiwa huko, wanamuona Msuva amefanikiwa huko.
Ndio. Samatta.
Kwa hiyo Mwanahamisi siamini kama atakwenda kufanya makubwa sana kutokana na umri wake, lakini naamini atakuwa jicho la wanawake wengi wa mpira wa Tanzania.
Ndio.
Wasichana wengi ambao watakuwa wanacheza mpira wanaamini kwa nini dada mkubwa ameweza, sisi tushindwe.
Ndio.
Na mtazama miaka miwili ijayo Aisha Masaka akiwa nje, kwa kuamini kwamba Mwanahamisi ameweza kutoka na mimi naweza nikatoka.
Nikatoka, yes.
Kwa hiyo namtazama Mwanahamisi kama kio, sitazami atachoenda kukifanya Morocco, sitazami umri wake, sitazami chochote, lakini yeye kutoka tu kwenye ardhi ya Tanzania kwenda nje ni potential kubwa sana kwenye soka la wanawake, hasa kwa vizazi hivi ambao wanakuwa.
Sawa basi, tukiwa tumeachana na taarifa hiyo ya Mwanahamisi Omari Gaucho, itoshe kutufungia habari za hapa nyumbani, lakini moja kwa moja twende kunako habari za Afrika. Kuna uchaguzi huko CAF, lakini mrithi wa Ahmad Hamade inshallah panapo majaliwa atapatikana. Uchaguzi huu tunauzungumziaje wachambuzi?
Kwanza ni tukio kubwa kwa maslahi mapana ya mchezo pendwa barani Afrika na duniani, mchezo wa soka. Tunakwenda kupata rais kwenye njia za kidemokrasia sasa, baada ya kina Issa Hayatou kutoka mbilinge mbilinge sana mpaka mkono wa mashirika makubwa ya kiusalama duniani yaingilie kwenye masuala ya hivi.
Ndio.
Kwa hiyo 2017 na mwezi Machi kama sikosei, Ahmad Ahmad aliingia madarakani, lakini mwisho wa mwaka jana Novemba alipata ile kashikashi ya masuala yake ya
Ndio.
Ya matumizi mabovu ya ofisi.
matumizi mabaya ya ofisi, unajua, ambayo akamlazimisha kamati ile ya usimamizi wa mpira FIFA na CAF akamweka pembeni kwamba asimame kwenye mpira.
Pending.
Kwa hiyo tukakumbuka Constantine Omari ambaye alikuwa alishika nafasi ile mpaka mwezi Januari tarehe 29 mwaka huu. Kwa hiyo kuna room pale ya kufanya uchaguzi, watu kugombea nafasi, walitokea Wanaafrika wengi wakaomba nafasi, lakini Patrick Motsepe
Sawa.
Rais wa Mamelodi.
wa Mamelodi Sundowns, mtu ana ukwasi, ana hela ndefu sana, Na
Mamelodi Sundowns.
Pesa nyingi sana, na ndo moja ya sababu
ubilionea na
Na ndio hivyo ulichokiona kwenye ukwasi huko.
ambayo inasemekana na ndio moja ya sababu inayosemekana amekuwa na nguvu kubwa ya watu wengi wanaamini hata akiingia madarakani hatofanya matumizi mabovu ya fedha kwa sababu yeye mwenyewe
Ndio.
tayari ni bilionea
Ana fedha zina naniliu?
na zinachosha au zinakinaisha, lakini kuwapo watu ambao hawapendi, kama mtu ana hela safi hapendi kuchukua hela ndogo chafu imchafulie kwenye hela safi. Kwa hiyo Patrick Motsepe ni katika, of course tunaongea nadharia, kwa uhalisia tunamwona mtu mwenye bilioni, mwenye hela nyingi.
Unajuaje kama huko kuna hela ndogo?
Ukitaja orodha ya matajiri 10 barani Afrika, yeye yuko na nafasi ya 9, ana takriban dola bilioni za Kimarekani 6, wakati mtu wa kwanza ni Aliko Dangote anakaribia dola bilioni 12. Maana kwa ni mtu ambaye tayari yuko hata kwenye orodha ya Forbes yupo mtu ana fedha nyingi na anaimiliki Mamelodi Sundowns ambao unaiona ambayo ndo alitokea Pitso Mosimane ambaye ni kocha mkuu wa National Rally.
Ndio. Ndio.
Mkutano wa 43, ajenda kuu zinaonekana ziko mbili. Ajenda ya kwanza kubwa ni kumpata mrithi wa Ahmed Ahmad.
Ahmed.
Umeelewa? Na tayari nafasi ya urais hiyo iko na mtu mmoja tu ambao ni Patrick Motsepe. Lakini ajenda ya pili ni kupata ile kamati ya utendaji ya CAF na kupata mwakilishi kule ambaye kwenye shirikisho la mpira FIFA ambalo moja kwa moja Motsepe atakwenda kutuwakilisha. Tumesikia Wallace Karia akijiondoa Wallace Karia ili kumpisha, unajua kuna ile mwakilishi ambaye anazungumza lugha ya Kiingereza FIFA.
Ndio, RS amejiondoa.
Tumeona sisi kwa ngata tumwachie Motsepe ambaye pia yeye anazungumza lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo unaweza kuona kuna mazingira makubwa sana ya Motsepe leo kutawadhwa kwa rais mpya wa CAF.
Sawa, kwa upande wako Mr. Koti.
Na kitu kikubwa ambacho kimekuwepo ni kumekuwa kuna kashfa hizo za Ahmad Ahmad kuondolewa na watu wake, matumizi mabaya ya ofisi na baadhi ya kamati sijui nini hivyo.
Ofisi, rushwa na mambo mengine mengine hapo.
Ahmad Ahmad aliwakodia watu ndege tu kwenda kwenye shughuli si ya.
Mambo mengi tu.
Kwa hiyo unaona kama vitu kama hivyo. Kwa hiyo Tanzania tumekuwa, Afrika tumekuwa tuna mazonge mengi kwenye mpira wetu, lakini tunaamini Peter Motsepe anaweza
Ndio.
Patrick Motsepe.
Patrick Motsepe anaweza akawa ni kama mtu sahihi kama atakuwa na weledi ule. Tumeona mafanikio ya Mamelodi kwenye miaka hii mitano sita tunayozungumza, tayari wana ubingwa wa Champions League.
Ya.
Wametoa wachezaji wengi wakubwa tu na wamekuwa na kocha mkubwa kwa sasa unamzungumza Pitso
Ne, ni kweli.
Kristo Mosimane.
Mosimane. Kabla ya kwenda Al Ahly amepitia pale Mamelodi
Mamelodi.
Na huyo mwamba aliyemwacha Mamelodi hatari sana.
na unaona
Kocha aliachwa mrithi.
Toa chuma eka chuma.
na Mamelodi ukizungumza sasa hivi kwenye ile rank ya vilabu ambavyo vinaongoza kwenye makundi, yeye ndo anaongoza mechi mitatu mfululizo
Hatari sana. Kwenye makundi yeye na Wydad ndio wameshinda mechi tatu zote.
Zote.
akifuatiwa na Raja Wydad,
Wydad ya pointi 9 pia michezo mitatu.
wanafuatiwa pale chini yao na Raja sijui na
Kina Simba na pointi 7-7.
Kina Kaizer Chiefs.
Simba, unaona, na Kaizer Chiefs wao. Kwa hiyo tunaweza kusema ni kama atakuwa na weledi ambao yuko nayo Mamelodi, naweza tukasema Afrika inaweza ikawa imepata mtu sahihi, kwa sababu huwa tunaamini kwenye soka kuna pesa nyingi, lakini matajiri huwa hawataki kuichafua pesa yake kwa pesa, huwa anapenda kuisafisha pesa yake kwa pesa. Kwa hiyo anaweza akatumia pesa yake na weledi wake, japo sio kwa kiasi hicho, kutengeneza mpira, kwa sababu kulikuwa kuna kampeni fulani ambayo ilikuwa iko chini kwa chini, kwa maana kama ataondoka rais aliyoko sasa FIFA
Ndio.
Gianni Infantino.
Infantino, kama ataamua mwenyewe kwamba kuna muda fulani mimi nitabaki pembeni,
Na ana vipindi viwili, kipindi kimoja ashamaliza anakwenda kipindi chake cha pili, kwa naye atatupisha.
unaona kama nitabaki pembeni, basi katika nafasi ambazo walikuwa watu wanapigiwa upatu ni watu kutoka Afrika. Kwa hiyo naamini hata yeye atatengeneza mazingira salama kama kutatokea kuna chance yoyote mtu kutoka Afrika au yeye.
Anaandaa mtu wake
Na ndio maana unaona mzee wetu kutoka Tanzania Wallace Karia
Patrick Wallace Karia
Wallace Karia.
ameamua kurudi nyuma kwa sababu anaamini ili asiende kushindana naye, kwa sababu anaamini unapozigawa kula watu wanaenda kuleta ulakini.
ili asiende kushindana naye.
Yeah.
Kwa nini watu kwa nini
Kwa nini kwa Afrika kwake?
Wamegawana.
Afrika kwako kwenyewe hawajananili?
Kwa nini Afrika kwako wenyewe walikusimamishia mtu?
Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo zuri na tunasubiri hapo baadaye tuone.
Na uzuri kwa hili kesho kwenye kipindi cha Bona Sport, maana tutakuwa tuna matokeo na
Bona Sports.
Yeah.
details nyingi sana, kwa sababu pia wapo wakulungwa wananyosha kidole kwamba kwa nini Infantino kama na engineer au uchaguzi, maana anamtaka sana Patrick Motsepe. Kwa hiyo mengine yote kesho kwenye Bona Sport tutapata kwa kina na kwa undani zaidi.
Sawa, hayo na mengine yote mengi kuhusiana na uchaguzi huu utayapata kwenye kipindi cha michezo cha kesho cha Bona Sports. Moja kwa moja tuende kunako habari za kimataifa, tukiwa tumetoka kule, tukiwa tumetoka hapa nyumbani Afrika, tukiwa tumepitia kuhusiana na uchaguzi, lakini moja kwa moja tufungue mlango kwenda kimataifa zaidi.
Jana usiku wa mabarobaro, sio usiku wa wanaume Ulaya. Wanasema ni usiku wa vijana.
Yaani jamani.
Usiku wa uchumi wa kati jana katika michezo duniani huko UEFA Europa League ilipigwa michezo ya mkondo wa kwanza katika raundi ya 16 bora.
Ndio.
Na tumeshuhudia matokeo mazuri na kushangaza kwa wakati mmoja. Ukiangalia vilabu pendwa vya nchini Uingereza, maanisha Tottenham Hotspur walipata ushindi wa goli 2-0, huku Arsenal akipiga mpira mwingi sana anashinda 3-1, huku Manchester United timu yenye hela kuliko uwezo inatoka sare 1-1 katika uwanja wa nyumbani wa Old, ina pesa kuliko uwezo uwanjani, inatoka sare ya goli 1-1 na miamba mingine kutoka nchini Italia, inamaanisha AC Milan,
Tottenham Hotspur ameshinda goli 2. Goli 3. Timu yenye? AC Milan.
Ndio.
mechi ambayo imebeba story nyingi sana, lakini AS Roma kapata ushindi pia.
Yeah.
Na kwa ujumla, kwa ufupi, hiyo ndo round up limekaa hivyo. Unajua tuna muda mkubwa wa kesho pia kuyang'ata yako ukubwa wake, lakini kwa ufupi ni kwamba kuna shock kubwa sana Manchester United kuona kwamba sasa kama nyumbani tumetoka 1-1, tukienda kwa Zlatan na Zlatan jana kwa yupo, tukienda kule yupo kaka mkubwa, shughuli itakuwa kubwa, lakini ulikuwa usiku mzuri sana jana,
Ugenini
Na
usiku wa mabarabara mwanzo amezungumza.
usiku wa mabarobaro.
Na usiku wewe ulikuwa usiku gani kwa upande wako?
ni usiku wa kama alivyosema Isike, usiku wa mabarobaro, usiku wa vijana.
Mwana wakubwa washafanya kazi nyumbani Jumatano.
Unajua wakubwa, unajua sisi kipindi tunakuwa tunaambiwa kuna ngoma za watoto, kuna ngoma za watu wazima. Usiku wa watu wazima huwa unakesha, usiku wa watoto haukeshi.
Sawa.
Kabisa kabisa.
Sawa.
Ulikuwa ni usiku mzuri kama alivyosema Isike, na nilishuhudia mechi kubwa, mechi nyingi na mechi za kuvutia.
Sure.
Kitu ambacho nilikiona, nimeona Mikel Arteta amebadilisha mindset ya kwake kwa wachezaji wake, ameshaamini kabisa top 4 kuipata ni ngumu, kwa hiyo tutumie mlango huu ambao utatupeleka.
Pite huko shortcut.
Niliona determination ya wachezaji wa Arsenal kuanzia Martinelli, Odegaard ambaye amefunga goli, amefunga bonge la goli, amepiga hapa na watoto wangekuwa watoto
Nakubali sana. Ule mguu wa kushoto ni hatari sana.
Ehe, sasa hapo.
wa mjini tunasema hapa na Charambe.
Hapa na Charambe.
Ameweka Mbagala huko tunazungumza.
Charambe.
Tuendelee shehe, tuendelee.
Amepiga goli zuri sana. Nimeona ile mindset ya wachezaji wa Arsenal imebadilika kwamba tunahitaji kupitia mlango huu kwenda UEFA. Tottenham Hotspur wamekuwa chini ya Mourinho, wamekuwa na ups and down nyingi, lakini nimeona
Na wao pia wamegeuza ule shimo lala kwenda UEFA Champions
naona
UEFA.
League.
ndo nilichokuwa nataka kuja kusema. Naona Mourinho naye ameamua kutengeneza mlango wake kwamba huku mlango umekuwa kama ni mgumu, japo unawezekana, lakini umekuwa ni mgumu mgumu fulani, lakini nikikaza vitasa huku mlango wangu unaweza ukafanikiwa. Manchester United chini ya Ole Gunnar Solskjaer, nadhani Manchester wana maswali mengi ya kujiuliza.
Sawa.
Kuna wakati wamekuwa ni kama homa za vipindi, kuna wakati wanakuwa wako sawa, kuna wakati wanakuwa hawako kwenye performance bora, lakini performance ya jana mimi binafsi sikupendezwa nayo, hasa kwa mchezaji mmoja mmoja ulikuwa na makosa mengi, na hata AC Milan hawakuwa kwenye ile fomu yao ambayo tunaizungumza. Cha ajabu, tunazungumza leo Manchester United ambaye hajapata matokeo kwenye mchezo wa kwanza. Unaweza
Wa nyumbani.
ukaamini kwamba mchezo unaokuja Manchester anaenda kufa, lakini akakusurprise na akawa kwenye kiwango bora zaidi kuliko wanavyofikiri.
Ndio.
Lakini
Hawaponi, hawaponi.
Hapo ningeshakwambia.
Hawaponi. Kamanda Zlatan akiwepo shughuli itakuwa imekwisha pale San Siro.
ni kweli iko hivyo.
Ingawa mpira ni dakika 90 pia.
Ni kweli iko hivyo, lakini Manchester msimu huu ndio timu ambayo mimi naweza kusema ndio surprise package, kwa sababu imekuwa na vipindi vingi.
Panda shuka, panda shuka.
Tumalize basi.
Nilikuwa naamini anaenda kufa moja kwa moja na City. Angalia performance aliyoionyesha dhidi ya City, anashinda 2-0.
Anashinda 2-0.
Kwa hiyo ngoja tusubiri mkondo wa pili ndio utaamua.
Yeah. Na uzuri wiki ijayo tutakuwa tunashuhudia hii round ya 16 bora Europa League ikiwa inakwenda kumalizika.
Sawa, mpaka kufikia hapa soka la kulevya tuseme hatuna la ziada. Nyuma ya kamera Badman Jizi, mtu mbaya, mpiga picha bora kabisa kwenye kizazi hiki cha TikTok. Salma Rashid Muhomba, ingia kwenye Instagram account yangu ya Salma Muhomba, kule utapiga story nyingi kuhusiana na michezo.
Isike Freddy Instagram paka kipande cha Twitter.
TikTok.
Paka TikTok hivi nipo. Bwana asante Manjizi bwana, TikTok pia inapatikana.
Abu Ramadhani, Facebook na Twitter, Abu_Ramadhani 99 Instagram, Mwakioma JR kwenye kizazi hicho cha TikTok ambacho Jizi ametuforce tuende huko.
Bwana bwana. Bwana bwana bwana.
Tutafanyaje sasa? Ndio tushakuja ndugu yangu.
Bwana bwana. Bwana bwana.